Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo, unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni kipindi na ni muda ambao of course kiwanda cha burudani kimekuwa busy sana, mambo mengi yanatokea, lakini kumekuwa na watu wakiwa kimya sana. Lakini ndani ya Bongo Flava na muziki wetu kwa ujumla, kiwanda cha burudani, kuna baadhi ya watu ambao inafahamika na inajulikana kwamba huwa wanazungumza pindi ambapo wanahisi jambo haliko sawa na wanazungumza bila woga. Baadhi ya watu hao kwenye sanaa ambao kiuhalisia wameonyesha ujasiri wao, lakini pia na nguvu katika kuzungumza yale mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine wengine wanayahofia na kuogopa kuyasemea, basi yamekuwepo watu kama akina Wakazi, lakini pia kuna watu kama akina Nay wa Mitego. Sasa Nay kwa bahati mbaya huwa anazungumza mpaka inafikia hatua anajikuta katika mazingira magumu kabisa kama kukamatwa na stuff kama hizo, huku kauli yake ikiwa ni moja tu kwamba yeye ni rais wa kitaa na anazungumza kwa maisha ambayo yanaendelea mtaani, hivyo hatokaa kimya hata kidogo. Kuna kipindi alitoa wimbo ambao unazungumzia, unaitwa Rais wa Kitaa hivyo hivyo. Alizungumza mambo mengi sana yanayoendelea mtaani, kupanda kwa hizi gharama za maisha, lakini pia alijaribu kuzungumzia kipindi cha tozo na stuff kama hizo, miamala kubadilika, lakini pia kubadilika kwa vifurushi na mambo chungu nzima ambayo yajitokeza kwa wakati huo. Pia hakuishia hapo, ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa mstari wa mbele sana katika kuteketea na kuhakikisha demokrasia inapatikana, huku akienda kinyume kabisa na mlengo wa BASATA ambao tunafahamu kwamba ni chombo kinachosimamia kazi nyingi za wasanii nchini Tanzania, mara baada ya kufungiwa nyimbo zake mara kadhaa, huku yeye akiamua kwamba hatopeleka nyimbo redioni mpaka pale ambapo ataona mambo yamekaa sawa, na kweli hakupeleka karibia kwa miezi mingi kabisa kipindi cha mwaka jana. Nay wa Mitego ni moja kati ya iconic artist katika upande wa mapinduzi, ukiachana na kina Roma ambao walishafanya itikadi hizo na walifanya mambo hayo kitambo. Sasa bana, Nay wa Mitego naye kaamua kuzungumza, na bahati mbaya anakamatwa akizungumza. Sasa kathibitisha kwamba anajiuliza kitu kimoja, je, asizungumze au inakuwaje? Kumekuwa na story nyingi sana saizi katika kipindi cha muda mfupi kama wiki ya pili sasa imekuwa ikiendelea, huku mambo mengi yakizungumzwa, lakini pia kukiwa na story nyingi sana kumhusu, hususan mahusiano yake mapya, watu wengi wakizungumzia kuhusiana na mahusiano aliyokuwa nayo, na yeye mwenyewe akiendelea kurelease na kutambulisha nyimbo zake. Kuna kitu ambacho alikitweet, lakini pia akaja akakipost Instagram, kilizua mjadala sana kwamba mapenzi mapya yana nguvu sana, hivi mimi ni mtu wa kusikiliza taarabu kweli? Imekuwa ni moja kati ya post ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu nature ya mtu alivyo na misimamo yake, lakini pia na mfumo wa itikadi zake huwa hauendani na kitu ambacho amekiandika. Lakini pia leo ameshare moja kati ya posti yake ambako amesema amemnyoosha dada yetu wa kisauti katika moja kati ya ngoma ambayo imetambulishwa rasmi, ambayo ni Maua Sama akiwa amemshirikisha yeye Nay wa Mitego. Lakini sambamba na hilo, Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii the True Boy ambao wamekuwa wakizungumza na kusupport watu wengine katika kile ambacho wanakiamini. Kwa mfano kuna Nay True Boy ambaye anasema Mambo Mseto alitangaza moja kati ya kitu ambacho atakuwa live nchini Kenya akizungumza baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na yeye, na leo katika kusupport kazi ya Maua anasema nimemnyoosha dada yenu kisauti huku Baba Jenny Visual Maua Sama ambayo alikuwa amemshirikisha yeye, anasema link iko kwenye biography. Ni ngoma ambayo imeshaachiwa inaitwa Baba Jenny, tayari akiwa ameshirikishwa yeye, na akaahidi kwamba next week anaweza kaachia jambo. Sasa kitu ambacho wengi wanashindwa kukielewa kwa Nay ni kwamba kama hujawahi kumsnitch basi atakusapoti 100%. Siku ya juzi pia aliposti video ya nyimbo mpya ya Hamadai ambayo amemshirikisha Alikiba, ambapo anasema mimi nitasema pale ninapotakiwa kusema. Anasema nishawahi kusema moja kati ya vijana wanaojua sana kuimba wakali kabisa ni Hamadai, na nishawahi kuposti nyimbo zake kadhaa hapa, ila kwa sasa Alikiba ameonyesha dhahiri kile nilichokuwa na kiamini kwa kufanya naye ngoma Hii kali kabisa ni Amini aliyomshirikisha Alikiba, anasema link ipo kwenye bio yake na kuitazama full videos. Lakini pia akaonyesha support kwa moja ya ngoma ambayo anasema hello audio and video is out now. Wimbo unaitwa Pisha Njia, umekuwa produced na Bin Laden, huku msanii akiwa ni Fay Heroes wakiwa wanamshirikisha Stamina na Mr. Brew. Pia ni support ambayo aliitoa Nay wa Mitego. Lakini hakuishia hapo, ametoa support nyingi sana na ameposti vitu kibao ambavyo yeye anasema haendani tu na itikadi za baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba ili ufanye vema ama ili uwe bora basi lazima ukae upande fulani. Lakini pia amekuwa akijipongeza kwa kazi ambayo amekuwa akiifanya Nay wa Mitego, ambayo alimshirikisha pia D Voice, sema jiangalie, ni moja ya nyimbo ambayo ilifika mpaka 5 on trending kwenye trending tab ya muziki nchini Tanzania. Nani Nay wa Mitego na ni kwa nini amekuwa na maisha ya namna hii? Siku zote yeye ni moja kati ya watu ambao wanaamini katika misimamo yao, na kuna kipindi alishawahi kuzungumza jambo mara baada ya kufungiwa baadhi ya nyimbo zake. Aliweka wazi kwamba kwa watu ambao hawana nguvu kama yeye, lakini pia ni moja kati ya watu ambao hawana sehemu ya kusemea, basi muziki ni sehemu ya kusomea. Sasa kuna kipindi pia aliwahi kutoa fursa kwa kupitia kampuni yake ya Free Nation, ambayo anasema taarifa kwa umma. Anasema uongozi wa Free Nation Record Label leo ilikuwa ni tarehe 24 mwezi Machi, anasema inatangaza kujitoa kwenye tuzo za mziki za Tanzania Music Awards, kitu ambacho kiliwashtua watu wengi sana. Na amesema alitangaza kabisa, ngoja nikusomea alivyokuwa ameandika, anasema Elibariki Nay wa Mitego sio mshiriki wa tuzo hizo. Uamuzi huu umetokana na uongozi wa Free Nation Record Label kutokuwa na imani na kamati ya uchambuzi wa kazi na Academy. Hivyo basi wanaomba radhi kwa mashabiki ambao wangejitokeza katika kupiga kura la staifu kama hizo. Anasema pia aidha uongozi wa Free Nation Record Label unawataka mashabiki na wadau wote kuendelea kumuunga mkono mkurugenzi wao ambaye ni CEO wa Free Nation Record Label Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego kwenye kazi yake ya muziki ambayo ni 966. Hiyo ni Free Nation ambayo yeye amekuwa akiiongoza. So ni moja kati ya watu ambao wanakuwa na misimamo yao binafsi na ni watu ambao kiuhalisia game kama Tanzania inawahitaji sana sana sana. Jiswali ni je, anyamaze, asiongee? Kwa nini kila akiongea yeye jambo lionekana la tofauti? Hili ni swali ambalo Nay wa Mitego anajiuliza, na wewe naamini unaweza kuwa na majibu juu ya swali hili hili ambalo Nay wa Mitego amekuwa akijiuliza. Tujuze kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kwenye ulimwengu wa kucomment hapo chini tujuze, je, Nay anyamaze au aendeleze harakati? Lakini pia kama wewe ni mdau wa burudani, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na ulimwengu mkubwa kabisa wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hatua TV with you everywhere.